Karafuu ni kiungo cha chakula kinachofahamika kwa kuongeza ladha ya chakula. Mbali na kuwa kiungo cha chakula, pia karafuu inatumika kama tiba asili kwa kutibu matatizo mbalimbali ya kiafya. Karafuu ina virutubisho mbalimbali muhimu kwa afya ya binadamu, na hizi ni faida za kiafya za karafuu kwa binadamu. Husaidia mfumo wa chakula. Karafuu husaidia umeng'enyaji wa chakula tumboni kwa kuchochea uzalishaji wa vimeng'enywa vya chakula tumboni. Pia husaidia kuondoa gesi tumboni. Tiba ya kipindupindu. Karafuu zina virutubisho ambavyo vina uwezo wa kuua baadhi ya bakteria hatari mwilini, hasa bakteria wasababishao ugonjwa wa kipindupindu. Kinga dhidi ya saratani. Karafuu hulinda mwili dhidi ya saratani na kuzuia ukuaji wa seli za saratani mwilini. Pia karafuu imeonekana kuwa na msaada hasa kwa saratani ya mapafu. Hivyo kama unafanya kazi katika mazingira ya hewa chafu, unashauriwa kutumia karafuu kutunza mapafu. Kulinda ini. Kwa kuwa karafuu ina wingi wa viondoa sumu mbalimbali, hivyo husaidia kulikinga ini lisiathiriwe na sumu hizo. Kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Karafuu inashauriwa kutumiwa na wagonjwa wa kisukari kwa sababu karafuu ina virutubisho muhimu ambavyo husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Inaimarisha kinga ya mwili. Virutubisho vya karafuu pia vinasaidia kuimarisha kinga ya mwili, kuupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Kudhibiti dalili zote za mzio. Kama unasumbuliwa na allergy au mzio, karafuu ina virutubisho ambavyo husaidia kudhibiti dalili mbalimbali za mzio. Itumie ili kutuliza dalili za mzio. Kuimarisha afya ya kinywa. Karafuu husaidia kuimarisha afya ya kinywa chako kwa sababu ni tiba kwa magonjwa ya fizi kama vile fizi kutoa damu na maumivu ya jino. Kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Tafiti zinaonyesha kuwa karafuu ina uwezo mkubwa wa kuchochea uzalishaji wa uteute tumboni ambao huzikinga kuta za tumbo zisipate vidonda. Huimarisha afya ya ngozi. Karafuu husaidia kuimarisha afya ya ngozi kwa sababu unaweza kuitumia kwa tiba ya chunusi. Pia karafuu husaidia kuondoa makunyanzi kwenye ngozi na kukufanya usizeeke mapema. Pia karafuu ni tiba ya kikohozi na mafua. Hutibu maumivu ya kichwa na huondoa msongo wa mawazo. Karafuu unaweza kuisaga na kuichanganya na asali kuitumia hasa kwa matatizo ya tumbo. Pia karafuu unaweza kuitumia kama kiungo kwenye chakula au kwenye chai na kuzipata faida zake bila tatizo.
Mafuta ya karafuu ni mafuta kutoka kwenye karafuu ambavyo ni vipande vya maua ya mti wa mkarafuu. Karafuu imeanza kutumiwa kwa matumizi mbalimbali na binadamu toka karne nyingi zilizopita kabla ya Kristo. Mafuta ya karafuu yamekuwa yakitumiwa pia kwa tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya kwa binadamu. Hii ni kutokana na wingi wa virutubisho muhimu kwa afya ya binadamu vinavyopatikana kwenye karafuu. Mafuta ya karafuu unaweza kuyatumia kwa kuchanganya na vyakula vingine ili kupata virutubisho vyake. Pia unaweza kuyatumia kwa kupaka au kwa kufanyia masaji mwilini. Baada ya tafiti mbalimbali za kisayansi kwenye mafuta ya karafuu, yamethibitika kuwa na faida hizi za kiafya kwa binadamu. Ni tiba ya maumivu ya jino. Unatakiwa kutumia pamba kidogo unayoweza kuiweka kwenye jino lililotoboka. Ichovye kwenye mafuta ya kupikia. Unaweza kutumia mafuta ya nazi au mafuta ya zaituni kama yapo. Dondoshea tone moja au mawili ya mafuta ya karafuu kwenye pamba hiyo na kisha uiweke kwenye jino linalouma. Pia ni tiba ya maumivu ya misuli. Unaweza kutumia mafuta ya karafuu kufanyia masaji au kujikanda sehemu inayouma. Ukitumia mafuta ya karafuu kwa kupaka kwenye ngozi, inasaidia kuondoa miwasho kwenye ngozi na kutibu michubuko kwenye ngozi kwa haraka zaidi. Pia tafiti mbalimbali za maabara zimeonyesha uwezo wa mafuta ya karafuu Kudhibiti ukuaji wa seli za saratani mwilini, hasa saratani ya matiti, shingo ya kizazi na utumbo mpana. Tafiti hizo zilizofanywa maabara bado zinahitaji tafiti nyingine zaidi kuthibitisha uwezo huo kwa binadamu. Mafuta karafuu, tafiti zimeonyesha kuwa na uwezo wa kutibu fangasi aina mbalimbali. Pia yameonekana kuwa na uwezo wa kutibu fangasi aina ya Candida, fangasi ambao mara nyingi huwasumbua wanawake sehemu za siri. Pia mafuta karafuu, tafiti zimeonyesha kuwa yana uwezo wa kuua baadhi ya bakteria wanaosababisha magonjwa kwa binadamu, hasa bakteria wanaosababisha magonjwa kwenye mfumo wa upumuaji kama vile homa ya mapafu na mafua.
Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.